Suala lenyewe limeleta matatizo kwa Waislamu, haswa vijana. Ndio limesababisha watu kukufurishana, limesababisha watu kukatana, limesababisha watu paka kuuana, paka wengine wameuana kwa suala kama hili. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imekuja kwa riwaya tofauti tofauti. Jana niliulizwa hapa kuhusu, tumeambiwa kwamba Mayahudi walitofautiana makundi mangapi? 71. Na Manasara wametofautiana makundi 72. Na huu ummati Muhammad utatofautiana makundi 73. Wote wataingia motoni ila kundi, na kila mmoja sasa unena ni mimi wala si wewe. Kila mmoja humwambia mtu si mimi, ni mimi wala si wewe. Ni sisi watu wa msikiti Shibu, si nyinyi watu wa msikiti fulani. La haula wala quwata illa billah. Je, makusudiwa ni lipi hilo kundi ambalo kwamba alolinena Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo kundi moja ndo litaingia peponi? Tuko hapa, ni maudhui ilikuwa yataka darasa kamili. Leo matatizo mengi yamesababishwa na hii hadithi. Bwana, wale pueni wale bwana, wale ndio walonena, Mtume alinena bwana, watatofautiana Waislamu. Ake leo tuangalie tuko firka ngapi? Kuna Ibadhia, kuna Shia, kuna Salafia, kuna Sunia, kuna Sufia, sijui kuna ninia, kuna ninia, kuna ninia. Hizo ninia zimekuwa nyingi, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, nafikiri ni Suratul Hajj, ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min harajin millata abikum, katika surati Ibrahim au itakuwa ni Suratul Hajj. Hakuna alohifadhi Qur'ani hapa? Msikiti huu hauna mahifadhi Qur'ani. Tanibidi mimi mwaka huu nende Kikambala na mimi nikahifadhi Qur'ani. Naam. Millata abikum Ibrahima huwa samakumul muslimun. Suratul Hajj ya? Ala mfungulie hiyo Suratul Hajj. Maana mmeona uizengea Suratul Hajj sioni, mato hayaoni. Na ni mwisho wa Suratul Hajj. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum. Mwenyezi Mungu atuambia wajahidu fillahi haqqa jihadi, yani piganani kuwa nyinyi mtakuwa ni mujahidina katika fisabilihi haqqa jihadi. Huwa jtabakum, yeye ndo alotutagua sisi. Ona, Mungu ametutagua, hakuna alokwenda peleka application. Wama jaala alaikum fi dini min harajin, Mungu hakuna zito katika dini. Mungu atuambia hakuna zito. Ukiliona zito wewe tu umeliona, lakini hasa asli hakuna zito. Millata abikum Ibrahima. Hii aya ndio itakuja kunipa mimi mwongozo katika haya nitakao kuelezea. Millata abikum Ibrahima, yani hiyo ndio mila ya abikum Ibrahim. Mila ya abikum Ibrahima kwamba hakuna haraji. Sasa millata abikum Ibrahima tumeiua. Sasa sisi twaitwa nani? Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu alotuita sisi ni nani? Waislamu. Hakutuita Sunni, hakutuita Shia, hakutuita yeye Mungu ametuita sisi Waislamu. Hili ndio jina tulopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tuko hapa. Jina sisi tulopewa na Mwenyezi Mungu ni jina gani? Jina lolote. Mtu akinena bwana salafia ndo watu sawa, mwambie wewe huko kuitwa salafia sio kuwa sawa. Mtu akikwambia sufia ndio tuko sawa, mwambie huko kuwa wewe aitwa sufia sio kuwa uko sawa. Mtu akikwambia sijui ibadhia, sijui akikwambia shiia, sijui akikwambia nani, mwambie huko kuitwa jina hilo wewe sio sawa. Jina ulikuwa wataka uitwe uitwe nani? Muslimun. Ukisema mimi ni Muislamu, hilo ndio jina lilo ndio lolotuita sisi Mungu.
Lisokuwa Muislamu hatukupewa na Mungu, tumejipa sisi wenyewe, kwa Mungu halitambulikani. Huu ndio ukweli. Ukweli kwa Mwenyezi Mungu hakuna jina litambulikalo ila kuwa wewe watambulikana ukisema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kwamba wewe waitwa ni nani? Muislamu. Kwa Mungu hakuna kuitwa sufi wala salafi wala wahabi wala shii wala sijui nani wala nani wala, hakuna hilo. Haya ni mambo tumeya create sisi sisi, na ndio alotuletea tabu sisi sisi. Au kusema mimi ni Shafii, wewe mtu akikuuliza Imam Shafii madhhabi yake ni nani? Na Shafia. Sasa wewe umeitwa Shafia kwamba wewe umemfuata Imam Shafi. Hana Imam Shafi ni madhhabi yake ni nani? Mimi nikiitwa Shafii ni kwamba mimi nimenasibishwa kwamba mimi nafuata madhehebu aliyoyafuata Imam Shafi. Sasa na Imam Shafi yeye ni nani? Si mimi nimeitwa Shafii kwamba mimi nimefuata nani? Madhehebu ya Imam Shafi, si ndio? Huyo akanena mimi Maliki kwamba yeye amefuata madhehebu ya Maliki. Sasa yeye Imam Maliki ni madhehebu yake madhehebu gani? Kwa sababu ukimuita Maliki, Maliki nisba. Ukinena Shafii ni kama kunena Mlamu, Mombasa, maanake wewe kutoka. Sasa hiyo Mombasa yenyewe yatoka wana na Kenya, na hiyo Kenya yenyewe yatoka wa Afrika, Afrika yenyewe yatoka wa tuko. Sasa kwa Mwenyezi Mungu haya hakuna ati wewe ni Hanafi, wewe ni Shafi, wewe ni hakuna. Kwa Mwenyezi Mungu iliyoko kwamba huwa samakum almuslimin, yeye ndo ametuita sisi ni Waislamu basi. Sasa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatuambia Mayahudi walifarikiana mapote 70 na ngapi? Moja. Manaswara wakatofautiana mapote 70 na ngapi? Mbili. Wasataftariqu ummati. Jamani, tusikilizeni sana nasi ya hadithi. Wasataftariqu ummati, watatofautiana ummati wangu ila 73 firqa, 73, ongezeka tu. Hakukoma hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kulluha finnari, mapote yote haya 73 yataingia motoni ila pote moja tu, yani 72 yatafuata mai mpaka motoni, nasallallahu salama wa litabakia pote moja. Suala ni pote gani hilo? Ndio hapo sasa utaona wale vijana walolelewa wakapewa malezi na training kwamba sisi madhehebu yetu, sisi tarika yetu, sisi sijui huku kufuata kwetu ndio kulikuwa sawa sawa 100 fil 100, 100 kwa 100, na mwingine uko makosa uwa yeye. Mtume hajamwambia ni wewe, yeye tu amesema ni mimi, na fikra zake na tasawuri wake na ile malezi alolelewa katika ile firqa, akasema kwamba wengine wote wako makosa. Hapa ndipo ukaona kulikaanza kukufurishana, kukaanza kutoana katika mila, kukaanza kutoana katika dini, kukaanza kuchukiana. Mtu mpaka akaweza kusema babake alikuwa ni mushrik, babake manake hata ukimuuliza shirki yenyewe alikiifanya ni ipi, hayui. Shirki iliyokuwa anaomsingamizia mwendani wake ni kwamba wewe ni wa msikiti fulani na msikiti ule walioko ni mushirikina, msikiti hunu walioko ni sunniina, watu wa sunna. Wewe alokuambia watu wa sunna ni nani? Kwamba wewe ni mtu wa sunna. Wewe umeitahidi katika kufahamu hadithi ukaona wewe ndio ufuatao sunna.
Kwa nini uitahidi uone kila ambaye hakukubali wewe kwamba hafuati sunna? Hayo ndio makosa yaloingia ulimwenguni, haswa sisi vijana walengwa, tukaona tukawa tuangaliana na tukaata hadithi ambazo kwamba ni nyingi zinaoelezea kwamba wewe unayo sifa ambayo kwamba sifa kama hiyo yasababisha usiingie motoni, na mimi ninayo sifa kama hii, wakubali kwamba sifa kama hii yanifanya mimi nisiingie motoni, lakini kwa kuwa mimi siko katika kuswali kwenye msikiti wako, au mimi siko katika kuswali unavyoswali wewe, moja kwa moja ushanifanya mimi ni nani? Ndio firka za kuingia motoni, wewe peke yako ndio firka ya kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi tofauti tofauti ambazo lao zile hadithi tutazikusanya kwa majumui ya zile hadithi zaweza kufika katika haddu tawatur, za kusema mwenye kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hakumshirikisha kwa jambo lolote, hurrima alayhi nar, ni haramu mtu kama huyo kukaa milele motoni yoyote. Leo hapa khatibu ametuelezea hadithi moja, asema kwamba Mwenyezi Mungu huyo asema, yoyote atakaye kukutana na mimi hakunishirikisha hata akanijia na madhambi, lau balaghat dhunubuka anana samai, madhambi yako unajua maana balaghat dhunubuka anana samai, yani lau utafanya madhambi kama hayo yatafika mpaka kilele cha mbinguni. Nafikiri hakuyanawahi sisi hatuyajua kwamba kuna mtu amefanya madhambi kama na World Center tu ile. Shawahi kuona midhambi kama na World. Mungu akwambia lao atafanya dhambi mtu mpaka isikilie anana samai, kilele cha mbinguni, kisha ukakutana mana na mimi, lakini la tushriku bi shay'a, hujawahi kunishirikisha. Sidhani kama kuna Muislamu anaokubali la ilaha illa Allah kwa maana ya la ilaha illa Allah. Maana la ilaha illa Allah maana yake ni kwamba hakuna anayefaa na anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila ni yeye. Je, uko Muislamu anayeswali kwa maana ya swala na yuamwabudu asokuwa Mungu? Masala kwa yeye akifunga mkono weka hapa weka hapa, haweki kabisa, hayo masala yako. Lakini aabudu asokuwa Mungu yuko ambaye ni Muislamu kwa maana ya Uislamu? Hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu asema hata madhambi yakiwa yatasikilia pale, yatasikilia mbinguni, lakini ukakutamana na mimi, yeye Mwenyezi Mungu asema hunishirikishi kwa kitu chochote, nitakutia peponi wala sijali. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyoko katika Sahihi Muslim, aliulizwa, mal mujibatani ya Rasulullah, ni vitu gani viwili ambavyo kwamba ni lazima mtu vimpate? Kuna vitu viwili lazima mtu vimpate. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajibu, yoyote atakayekufa hali ya kuwa yeye ni mushrikum billah, ni haramu kuingia peponi. Manake wajabat alayhi nar, imelazimu aingie motoni, utake usitake, lazima wewe ni khalas, moto umekulazimu uingie. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye kwamba yeye ataingia motoni, hana budi lazima aingie motoni, ni mtu ambaye kwamba ni mushrik. Mtu wa pili ambaye kwamba kuna jambo limemlazimu akatwambia ni mtu yoyote, man mata la yushriku billahi shay'a dakhala aljanna, yoyote atakayekufa hajawahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni lazima aingie peponi. Ona, huku ukimshirikisha ni lazima uingie motoni, huku ukimshirikisha ni lazima uingie peponi. Uingie motoni ukimshirikisha, ikiwa humshirikishi ni lazima uingie peponi. Kadhalika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, Man laqiya Allaha la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Hadithi man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hadithi ya Mtume swalla sallam, man kana yashhadu an la ilaha illa au man shahida an la ilaha illa Allah wa shahida anna Muhammadan rasulullah wa shahida anna Isa abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhan minhu wa anna aljannata haqq wa anna an-nara haqq dakhala aljanna. Sasa hizi hadithi zote tukiziangalia zaonesha kwamba maadamu mtu atakuwa na itikadi hii hawezi kukaa milele motoni, bali hawezi kuingia motoni ikiwa itikadi kama hii itamfanyia kazi. Sasa makusudiwa ya firqa ambayo kwamba itaokoka isiingie motoni ni ipi? Mtume ashatwambia kwamba sisi umma wake tutatofautiana mapote mangapi? 73. Ewa. Kwanza nataka tufahamu hapa, Mtume aliponena Mayahudi wametofautiana, Manaswara wametofautiana, lakini hakusema Waislamu watatofautiana. Tuko hapa kweni na mimi makini. Hadithi iftaraqatil yahudu, iftaraqatil nasara, iftarakat ummati, hakusema iftaraqatil muslimuna. Mtume asema Mayahudi kama dini. Uyahudi mukabili wake ni Muislamu. Uyahudi si kabila. Uyahudi ni nini? Ni dini. Unaswara si kabila. Unaswara ni nini? Ni dini. Uislamu si kabila. Uislamu ni nini? Kwa hiyo ilikuwa Mtume aseme Mayahudi wametofautiana mapote 71, Manaswara wametofautiana mapote 72 na Waislamu. Kwa nini Mtume hakusema Waislamu, amesema ummati? Tuko jamanini na mimi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakwambia hii hadithi wingi kutoifahamu na kutoiangalia in deep imewachanganya sana na imewafikisha sehemu mbaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata na mimi naona yanichanganya namna kuwafahamisha. Mtume amesema Mayahudi, Uyahudi jamanini ni dini, Unaswara ni dini. Ilikuwa yatakiwa na sisi tuambiwe na Waislamu watatofautiana, au sio? Lakini Mtume hakusema na Waislamu, alisema waftarakat ummati. Je, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waitwa ni umma Waislamu wote? La. Umma una maana ngapi umma? Kilma cha umma kina maana mawili. Kuna ummatu da'wa na ummatul istijaba. Sikiza vizuri hapa. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wasataftariqu ummati 73 firqa, watatofautiana umma wangu. Hakusema Waislamu, hakusema Waislamu watatofautiana wote, Waislamu wote motoni ila Waislamu kundi moja. Umma wote watatofautiana. Umma wangu utatofautiana makundi 73. Makundi 72 yataingia motoni ila kundi moja. Umma. Hajasema Waislamu, amesema nini? Muko jamaa na mimi? Amesema nini? Umma. Hajasema nini? Kwa hiyo watakao kutofautiana ni umma sio watakao kutofautiana ni nani? Tuko hapa. Watakao kutofautiana ni umma wa Mtume. Umma wa Mtume, umma, kilma cha umma kina maana mawili. Ukisikia ummati Muhammad, makusudiwa ni nani? Je, ule ingia kanisani ni ummati Muhammad? Ule asoingia kanisani kabisa enda chini ya mizimu ni ummati Muhammad? Ule ingia msikitini ni ummati Muhammad? Ule asokuwa na dini kabisa uketizie tu yeye kazi yake nkula na kunwa, hana haabudu chochote, ni ummati Muhammad. Umma kuna aina mbili katika maana yake. Kuna ummatu da'wa, Kuna na ummatul ijaba. Umma kuna aina ngapi? Mbili tu, ummatu dawa na ummatul ijaba. Ummatu dawa ni kila ambaye kwamba hajakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hawa ndio ummatu dawa, yani umma ambao kwamba wahitaji kufikishiwa uhubiri ndani yao, kufikishiwa tablighi kwa wao ili wapate wamjue nani Mola wao. Hawa waitwa ummatu kwa ikhtilafu za dini zao, maadamu hawajakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni haki yetu tufanye kila aina ya ndia kwa kutumia hikma, namna gani tutawafikishia hii la ilaha illa Allah. Kisha kuna ummatul ijaba, ni kila aliyoikubali la ilaha illa Allah kwa tofauti ya madhehebu yao. Maadamu amekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu huitwa ni ummatul ijaba. Sasa Mtume swalla sallam asema watasataftariqu ummati, watatafautiana ummati wangu. Hajasema watatakao kutofautiana ni nani? Waislamu. Kulluhum finnar, wote wataingia motoni. Kuna riwaya kwa Nasai yasema illa millatan wahida, hakusema illa firqa, illa milla. Tuko hapa, kuna riwaya imekuja hakusema illa firqa, amesema illa millatan wahida, ila ni mila moja tu ambao kwamba hiyo haitoingia motoni. Ndipo nikawaambia ile aya itakuja kuniongoza huku mbele. Aya yasemaje? Wama jaala Allahu alaykum fi ddini min harajin millata abikum, ni dini ya babenu. Milla, kalimatu milla radifu kalimatu din. Ukisema mila ya Kiyahudi ni kama kusema dini ya Kiyahudi. Ukisema mila ya Kinaswara ni kama kusema dini ya Kinaswara. Ukisema mila ya Kiislamu ni sawa na kusema dini ya. Kwa hiyo Mtume swalla sallam kwa maana asema illa millatan wahida, ila dini moja tu katika ummati wangu ndiyo dini hiyo haitoingia motoni. Ni dini gani? Ni dini ya Uislamu. Kwa tofauti ya madhehebu yao, kwa tofauti ya madhehebu yao, maadamu wao watakuwa yudinuna bidini lislam, hawa mila kama hini, dini kama hini haiwezi kukaa milele wapi? Motoni. Kwa hiyo wewe unayemhukumia Muislamu kwa kutumia hadithi hii, tutakwambia hadithi umeipeleka mahala sipo. Hadithi hukuichambua kilugha, hukuichambua kimaana, hukuichambua kiriwaya zile tofauti tofauti, hukuiungamanisha hadithi na Qur'ani. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu. Maadamu huyu yadinu bidini al-Islam, huyu astahiki yeye kuwa siye mwenye kuingia wapi? Tukisema kuingia twakusudia kuingia kukaa milele. Jamanini, sijasema namna hii niseme kumbe Waislamu si hata toingia motoni, tuate tusiswali, tuate tuifanye. Utangia moto umewekewa kwa uswa. Ama ule ambaye hajasilimu yeye asijipangie hesabu ya pepo kwa Mwenyezi Mungu, asijipangie. Lakini wewe utaingia miaka mingapi? Hebu tufaradhie, mtu akwambie bwana, kuna dili, nina hakika dili kama hiyo, kuna senti mahala, nina hakika ukizitukua wenyewe hawatozipata tena, lakini na wewe utakwenda kufungwa Guantanamo miaka mingapi, sijui miaka mingapi, lakini hata kama utafungwa mpaka ile mwisho mwisho, mwaka wa mwisho kutoka, utatoka na senti, utakubali wewe? Yaani wewe ukajepe ndo ukafungwe, huisi utafungwa miaka mingapi? Usipotoka kabisa, faida yake ni nini sasa? Ha? Utakubali? Kwa hiyo kweli Muislamu aseme madamu nitaingia peponi hata tu ni motoni utakaa miaka mingapi? Wajua wewe ni miaka mingapi?
Na wataka ujue, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja ni kama miaka alfu, siku moja tu. Yani leo tarehe moja, basi miaka alfu mizima wewe hesabu ndo siku moja hiyo, tarehe moja mpaka imalizike. Miaka alfu ni siku ngapi? Aiwao hesabu haraka haraka. Mwaka mmoja ni siku 360, si ndio? Ha? Sasa ipije mwaka mmoja miaka alfu, 360 mara alfu. Usitoe simu, nyi mpaka simu nanyi mfanye zito zimekuwa zifanyi kazi siku hizi. Mongo kayo haribu zito. Ha? Tunataka watu wenye hesabu chapchapu hapa. Naam? Ehe. Ha? 360,000, yani ni 300,000, yani 360,000. Miaka 300,000. Wewe ndo siku moja tu hiyo huchoma, siku moja hula matunda. Hey! Takofahamu, siku moja wewe huchomwa tu hiyo, umekaa siku 300,000 na 60,000 uko motoni tu. La haula la ilaha ya Rab, Allahumma ajirna minan nari wa adkhilna aljannata. Muislamu hadharau, hadharau. Ndio Mtume akatuambia ittaqun nara walau bishaqi tamra, uogope jamani ni moto, hata kama ni kwa ubaye watende. Usikufanye tende kawa nitakutia motoni, manake ni mahala pabaya. Na asli mwenye imani kamili haogopi moto, kwa sababu yeye ajua moto ni sehemu ya hasira. Mathalan, wewe wampenda sana babako, wewe wampenda, wamuheshimu sana babako, akakwambia mwanangu, ukifanya jambo kadhaa umeona straw, nitakutia ndani nikufungie. Kama kweli wewe wampenda yeye, utawata kufanya kwa ajili ya straw au utawata kufanya kwa ajili ya kumpenda yeye? Ha? Kwa ajili ya kumpenda, au sio? Na wewe hata maasi ya kwa ajili ya wewe wampenda Allah, wajua kwamba moto ni sehemu ya hasira ya nani? Ya Allah. Mimi sitaki nipate hasira. Hata kama hona moto utakuwa ni ule moto wa mshumaa. Sitaki, madamu ni sehemu ya hasira ya Mwenyezi Mungu. Usiangalie ukubwa wa moto, angalia wewe pale motoni. Ni mahala pa hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wasataftariqu ummati ila 73 firqa kulluha fi nar illa millatan wahida. Maana mila, tumesema mila nini? Dini. Kwa hiyo dini moja ndo haitoingia motoni, nayo ni dini gani? Ni dini ya Kiislamu, kwa tofauti ya madhehebu yao. Kwa sababu Masuni unena la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Mashia unena la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Maibadhi unena la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Salafi unena la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Sufi unena la ilaha illallah Muhammad. Yoyote ambaye kwamba yeye amekubali dini ya Uislamu aikubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, astahiki kuitwa nani? Muislamu. Na maadamu astahiki kuitwa Muislamu, yeye ndiyo firqa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Mtume swalla sallam alituambia kwamba firqa hiyo peke yake ndiyo itakaokuwa haitoingia wapi? Motoni. Yani haitokaa milele motoni. Ndio makusudio yake. Kwa hiyo Waislamu tuweni makini, tusije tukafasiriwa na mustashirikina, watu ambao si Waislamu wamejifanya ni Waislamu hadithi, tukatuka na hamasa, ona kumbe Mtume alisema kitambo kutakuja masufi, kutakuja mawahabi, kutakuja, tukauana sisi kwa sisi. Mtume hajasema kutakuja masufi wala mawahabi, ni mimi na wewe, kwa sababu mimi nilijiita sufi, wewe ukajiita wahabi, wewe ukajiita salafi, wewe ukajiita shii, wewe ukajiita nani. Lakini Mwenyezi Mungu alituita sisi huwa samakumul muslimin. Mungu alituita sisi ni Waislamu. Tuheshimu lile jina alilotuita sisi Mwenyezi Mungu na tulitukuze na tulisambaze.
Na tuyastiri haya maina tuliyoita sisi ambayo kwamba ametuletea matatizo. Na ndiyo kawaida siku zote, ukikataa lile ulopewa na Mungu, basi ukalitaka ulitakalo wewe, Mungu kuletea balaa katika lile ulichagualo wewe. Lakini ingekuwa kila asimamao asimama kwa jina kwamba yeye ni nani? Muislamu, tungekuwa hatuna matatizo. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Sijui kuna suala huko.